Wakati kamati ya dharura kuhusu virusi vya homa ya nyani yani Mpox ikitarajiwa kumshauri mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Ghebreyesus endapo ni janga la dharura la kimataifa. Kiongozi huyo mwenyewe amethibitisha zaidi ya vifo vya watu 524 vimetokana na virusi hivyo, huku akieleza kuwa ndani ya mwaka huu pekee watu 14,000 wameambukizwa virusi hivyo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika imekwisha tangaza mlipuko huo kutokea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na maeneo mengine ambayo yamekwisha ripotiwa kukumbwa na janga hili katika ukanda wa Afrika Mashariki ni pamoja na Kenya, Uganda na Burundi. Ni kutokana na hali hiyo, hapa nchini baadhi ya mikoa hususan mipakani imeanza kuchukua tahadhari mbalimbali ikiwamo kuanzisha vituo maalum kwenye kila halmashauri kwa ajili ya kutenga na kuwapatia huduma wote watakaobainika kuwa na dalili za virusi hivyo.
Mkoa umeshaelekeza halmashauri zake zote kuandaa vituo maalum. Akitokea mgonjwa sehemu yoyote, kwanza itolewe taarifa mapema, aidha awe kwenye jamii au kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kwenye mamlaka haraka, ili hatua za kudhibiti mlipuko usienee ziweze kuchukuliwa haraka. Na pia tuko tunajiandaa kujiandaa, tumeshaelekeza halmashauri kuandaa dawa na vifaa tiba na vifaa kinga ikitokea mgonjwa kwa ajili ya kumhudumia.
Mkoa wetu uko mpakani na nchi ambayo imeathirika na huu ugonjwa, hivyo ni hatuna budi kuchukua precautions zote za kujikinga na ugonjwa. Tuweze kusaidiana kwa pamoja kuwatambua wale wote wa hisia ambao wana dalili za viupele vimeanza kujionyesha na homa, ili waweze kutoa taarifa mapema kwenye vituo vyetu vya afya vilivyopo karibu na hapo walipo, ili sisi kama serikali tuangalie jinsi gani ya kuweza kutatua hilo tatizo, na pia kuepuka kukaa karibu na mtu ambaye ana dalili za awali ambazo nilizosema, vipele na homa kali, ili wewe usije pia ukaweza kuambukizwa na ugonjwa.
Ni Dr. Ibrahim Isaac, yeye ni mganga mkuu wa mkoa wa Rukwa. Wakati huu unaungana na Ivona ili tupate maelezo sasa ya kitaalamu kutoka kwa Dr. Verdiana ambaye atueleze kwa uchambuzi wake na hayo masuala jinsi yanavyokwenda.
Sasa wakati huu tunazungumza na Dr. Verdiana, ndio ambapo jopo la wataalamu likifanya mkutano na waandishi wa habari kuangalia labda kuna ushawishi wa WHO kutamka kwamba sasa ni janga la dharura kwa kimataifa. Dr. Verdiana, tunashukuru sana kushiriki pamoja nasi. Yeye ni daktari bingwa magonjwa ya ndani kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwanza tuanzie hapa. Kazi kubwa hasa ya hawa wataalamu inakuwa ni ipi kushawishi WHO sasa iseme hili ni janga la kimataifa lichukuliwe kwa dharura? Maeneo gani wanaangazia?
Kwanza naomba kushukuru kwa swali, ila naomba niseme sio kwamba tunashawishi WHO waweze ni janga la kitaifa, ila mpaka tuseme janga la kitaifa kuna vitu ambavyo huwa vina huwezi kuwa, kuna magonjwa ambayo ukipata moja unasema janga la kitaifa application, lakini kuna magonjwa ambayo huwezi kuwa na kesi moja kwamba ni janga la kitaifa application.
Sema
Kwa mfano Ebola, ukiwa na kesi cha hilo ni janga la kitaifa tuliripoti, lakini sasa kwa huu ugonjwa bado haijafikia kwamba hili ni janga la kitaifa ili tufanye ripoti ya application. Cases kusema ni janga. Pia nchi nyingi mijini ina huu ugonjwa, lakini bado hawajaweza kutoa.
Dr. Sasa Dr. Verdiana, ninapata wasiwasi kama nasikika vyema, na kama asikiki basi itabidi niachane naye kwa muda. Lakini ili kupata bila shaka unanipata sasa, ili kufanya hiyo report of verification kwamba kutoa ripoti ya uthibitisho, ni maeneo gani mnazingatia ili kuwa kwamba ni janga la kimataifa?
Okay, hatuzingatii maeneo, ila Kuna magonjwa ambayo pata kesi hata moja utafanya notification, itakuwa ni janga. Ni yale magonjwa ambayo yanasambaa kwa haraka sana na tunashindwa kuyadhibiti kwa haraka, kama nilivyotolea mfano Ebola.
Katika kusambaa,
Lakini huwezi kusema
Dr. Verdiana, katika kusambaa hapo ndiko ambako mimi natamani uweke wazi kwamba ni ugonjwa umevuka mipaka, ndipo ambapo tunasema wataalamu mtasema sasa hili ni janga la kimataifa, sivyo?
ndio, sio kuvuka mipaka, lakini kuna mgonjwa ambao unasambaa haraka sana kwa kuruka mate, I mean vimiminika, maji, sehemu aliyokaa huyo mtu tunaogopa, kusogeana na huyo mtu tunaogopa, kwa sababu huo ugonjwa unasambaa kwa haraka kama Ebola na una vifo kwa haraka. Kwa mfano tukisema Ebola kesi kama tano tuseme, unaweza kupoteza wagonjwa watatu mpaka wanne. Kwa hiyo hizo ni kesi ambazo tunashika, tunakuwa na wasiwasi, ndio tunazozitolea ya haraka sana ili tusiweze kupata vifo, tusiweze kusambaa kwa haraka.
Sasa Ghebreyesus ameshakiri kwamba kuna idadi inaongezeka ya vifo. Haitoshi kutamka wazi kwamba ni janga la kimataifa kwa dharura.
Sasa peke yake havitoshi bila kujua jinsi ya kuenea kwa huo ugonjwa na jinsi ya ugonjwa, kwa sababu vifo vingine sio kwamba vinatokana na ugonjwa. Vifo vingine vinatokana, unaweza kuwa na wagonjwa sana hawajafika hospitali, wamejitibu nyumbani au wameenda kwa waganga wa kienyeji wakatibiwa kwa wataalamu wengine wakapata vifo kwa wakati mmoja. Huwezi kusema hiyo ni hatari. Hapana, hapo hapo hapana.
Sasa chanjo imeonekana ni shida tangu miaka ambapo homa hii ya nyani imeanza kuingia, na ukanda huu wa Afrika Mashariki tayari tumeanza kushuhudia ripoti zikisema Burundi, Uganda, Kenya, DRC mambo si shwari. Itakuwaje sasa katika kuhakikisha kwamba chanjo hizi zinapatikana kwa uharaka wa kiwango cha dharura? Kwa ufupi tu.
Okay, chanjo sio kwamba hazipo, lakini kwa huu ugonjwa kwa sasa tuko wale watu walioko kwenye, na nikukumbushe pia watu wengi tayari wanachanja kwa tunachanja zamani, tunasema ndui za watu walichanjwa wengi. Kwa hiyo tunaamini kabisa na imekatika na wataalamu tunasema kwamba ile ndui chanjo ndio inaweza kukupa Mpox. Kwa hiyo sio kwamba hatuna, wengi tayari tulikuwa tunachanjo kipindi cha nyuma. Labda sasa hivi kwa nini tunaanza kuona ugonjwa unaendelea kutokea? Labda tuseme hali yetu ya kujikinga zile chanjo tunavyoendelea kukua nguvu na kuwa inaisha, na maana watu wengi wanaumwa ni wale wenye wa miaka 45.
Sawa.